Yes, mambo vipi mwanamichezo, karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani, na niko hapa kukupa full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli. Sasa kuelekea katika kipindi cha dirisha dogo la usajili ambapo rasmi kabisa litafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2023, lakini pia kutamatishwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023. Sasa utasikia mengi sana katika dirisha hili dogo la usajili ambapo tetesi za usajili zimeshakwisha kuanza katika ugao wa kimichezo. Tunafahamu kabisa michezo ndio inatupa afya bora kweli kweli, michezo inatupa burudani kuendelea kusikiliza, lakini michezo inatutoka katika mawazo, na tukijaribu kutazama mechi za hapa Tanzania ziko vizuri kweli kweli katika kuhakikisha kwamba kama umekuwa na mawazo basi mawazo yanatoka to the first kabisa na itakuwa to the direct kabisa. Sasa niko hapa na full package stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, nikasema kwamba lazima nizungumze, lazima tuzungumze kwa marefu na kwa mapana juu ya swala zima kuelekea katika swala zima la dirisha dogo la usajili. Mengi atazungumza, lakini pia niko hapa kukupa miongoni mwa thank you ambazo huenda zikapatikana katika dirisha dogo hili la usajili, ambapo rasmi kabisa kama ndivyo ambavyo nimekuambia kwamba litafunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, lakini pia kutamatishwa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Karibu tuzungumze popote ulipo duniani, lakini pia nimejaribu kupata taarifa katika kuhakikisha kwamba kuzisakanya mbili tatu zile ambazo zimetrend na zimetokea na zimehappen this time around. Huenda Jesus Moloko Ducapel akapewa thank you yake. Hii ni mara baada ya kuonekana kwamba hakuna anachokifanya katika swala zima la michezo, lakini pia wanahitaji kupata winga ambaye atakayemzidi Jesus Moloko so soon as possible. Huenda yeye akapewa thank you yake, atakuwa ni moja kati ya senko ambayo itakuwa imehuzunisha kweli taifa, kwa sababu Jesus Moloko tunafahamu kabisa alichokifanya katika kipindi cha 2022 2023, uwezo ambao umeonyesha umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, so big up kwa Jesus Moloko, lakini pia ndivyo ambavyo huenda akatimuliwa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. So thank you ya Jesus Moloko huenda ikapatikana katika dirisha dogo la usajili. Pengine tusikilizie au ni propaganda za hapa na pale, tutajua. By the way, naitwa Presenter Richie. Pengine mtazamo wako ni upi kuhusu lazima Jesus Moloko kupewa thank you na mabosi wa klabu ya mabingwa wa kihistoria?